Seneta wa Uasin Gishu Jackson Mandago sasa atashtakiwa kwa ufisadi na ubadhirifu wa pesa katika sakata ya mpango wa elimu ya kuwapeleka wanafunzi katika mataifa ya Finland na Canada. Hii ni baada ya ofisi ya mashtaka ya umma kuidhinisha faili ya uchunguzi iliyotumwa na tume ya maadili na kupambana na ufisadi EACC kwa ajili ya kufunguliwa mashtaka kwa Mandago pamoja na maafisa wengine wakuu wa kaunti ya Uasin Gishu. Ben Kirui anatufungulia taarifa zetu.
Seneta Jackson Mandago pamoja na maafisa wengine wakuu wa kaunti ya Uasin Gishu wamejipata kikaangoni zaidi kufuatia sakata ya shilingi bilioni 1.1 ya ufadhili wa masomo nchini Finland na Canada. Hii ni baada ya tume ya EACC ambayo inachunguza madai ya ubadhirifu wa pesa hizo na maafisa wa serikali ya kaunti ya Uasin Gishu kupata idhini kutoka kwa afisi ya mkurugenzi wa mashtaka ya umma kumshtaki Mandago na washukiwa wenzake.
Our quarterly report have got big cases, and quite a number of big cases. Some of them is about Telkom, other is about the issue of Ronald Ngala College, which is stuck in Vipingo. And we have one that deals with about the senator in Uasin Gishu, where the famous Finland scandal. So for the senator, we have recommended him to be charged, and we are in the process. I think we got a go ahead to charge him.
Maafisa hao ni pamoja na Joseph Kipkemoi Maritim, Meshak Rono na Joshua Lelei. Washukiwa wanadaiwa kula njama ya kutenda uhalifu, wizi na matumizi mabaya ya ofisi. Watatu hao pia wanakabiliwa na madai ya ulaghai. Watuhumiwa wanadaiwa kula njama ya kuiba shilingi bilioni 1.1, pesa zilizotolewa kutoka akaunti ya Kenya Commercial Bank mjini Eldoret iliyosajiliwa chini ya akaunti ya Uasin Gishu Education Trust Fund iliyokusudiwa kuwalipia karo ya vyuo vikuu vya ng'ambo wanafunzi chini ya mpango wa elimu ya ng'ambo ya kaunti hiyo.
To answer to the charges.
Mnamo tarehe 16 Agosti, Mandago alikamatwa na kuachiliwa baada ya mahakama kuagiza ajibu mashtaka kuhusiana na sakata ya kuwalaghai wanafunzi zaidi ya 120. Seneta Mandago na wenzake wanatarajiwa kukamatwa na EACC kuanzia sasa ili kushtakiwa. Ben Kirui, Runinga ya Citizen.